Wale wa mtaani wanakuja kurangua vitambaa, wanaenda kufuma, wakimaliza wanatuletea sisi. Wafanya biashara wanaenda nje wanarangua wanatuletea sisi hapa, wanachora wanatuletea. Hatua ndefu, unaweza kutumia hata wiki 2, wiki 1, kwenye mkono mwepesi wiki 1, wengine hadi wiki 2. Kama hivi kununua kitambaa ni 15,000, kimeshachorwa kila kitu 15,000, uzi 1,300, uzi donge kama saba mpaka itimie loti donge saba. Inakuwa mchoro mkubwa. Kuna ndio maana nimekuambia kuna 35, kuna 33 mpaka 50 shuka moja mpaka 80 mpaka 90. Kwa hiyo ikienda inazidi 90, madonge ya uzi yanafanya nini? Inaongezeka. Kwa hiyo 33 inaweza kuchukua donge tano. Hii hapa inaitwa mswala wa ndege tausi.
Ndo mtindo huu.
Mtindo wa ndege tausi unauzwa 50, unauzwa 50. Hii hapa mswala bila ndege tausi unauzwa 40. Hii hapa inaitwa mchaichai unauzwa 45,000 bei ya kuchukua. Na mengine haya hapa mengi tu kwa tofauti tofauti. Mimi nianze na mtaji 500,000. Hapa mimi na mtaji wa 1.5 milioni. Mchaichai watu wanaupenda pia, na huu hapa wanaupenda. Magufuli, kila mtu anakuja na design anayotaka. Kuna mtu mwingine anataka Samia, kuna mtu anataka Aslay.
Mtindo ni shuka inaitwa kopi yake pundamilia kama mnavyoiona. Shuka hili ni mtindo wa pundamilia, imependeza. Yaani hapa nitashindwa kuongea moja kwa moja kwa sababu muda huwa ni juhudi yako. Kwa hiyo kuna mmoja anaweza akatumia mwezi, mtu mwingine akatumia wiki 2, mtu mwingine wiki, mtu mwingine hata mwaka. Sawa, moja kwa moja tuliamua kubuni pundamilia. Kwanza ni mnyama ambaye ana kivutio kulingana na mistari yake kama mnavyoiona. Hii kopi kama mnavyoiona, hii shuka kopi yake ni Magufuli. Pia haiwezi kuwa sambamba na nini na hiyo pundamilia. Juhudi ni ile ile, isipokuwa tu matilio yako tofauti. Ni wewe sasa mbunifu au mfumaji wa shuka hii uangalie labda umependekezwa na lipi au na uwalipi, aidha pundamilia, aidha nani kopi hii ya nani ya Magufuli. Asante sana kwa kuniuliza swali zuri. Kwanza yule pale, kivutio cha kwanza, yule alikuwa ni mtetezi wa wanyonge. Ndio maana akawa ni rais wa kwanza, ingawa marais wengine walikuwa wameshapita, lakini yeye tulimpenda zaidi kwa sababu alibezi sana kwa watu wenye hali za chini kama sisi wakina mama, unaona, ambaye hali zetu ni nini, ni duni. Kwa hiyo baada ya yeye kusimamia wanyonge, na sisi tukajikuta ni wanyonge, kwa hiyo tuliona moja kwa moja huyu baba anatufaa, tukamuweka shuka kwamba hili shuka ni kopi ya nani, ya Magufuli. Tukiingia kwa hii hapa, hii kopi yake inaitwa kopi ya mswala wa ndege, bawa la ndege. Unaona, tulimaanisha ni bawa la ndege kwa sababu halina ndege katikati. Kwa hiyo ni bawa tu kama mnavyoona, halina mnyama yoyote wala ndege yoyote. Kwa hiyo lenyewe pia ufumaji wake hauna utofauti na shuka zingine. Matilio ni yale yale, muda ni ule ule, kikubwa ni juhudi yako. Na zote hizi wanazikubali na wanazipenda. Mama Samia ni hili hapa. Hii kopi inaitwa Mama Samia. Na ni kwa nini tulimpa Mama Samia? Kwa sababu toka miaka 2000 na toka utawala wa Nyerere hakuna kiongozi yoyote mwanamke aliyekuwa rais. Kwa hiyo tulipendezwa sana na sisi wanawake kuwa na cheo kikubwa ambacho kilikuwa kijatokea katika Tanzania yetu. Kwa hiyo tulivutiwa sana na tulipendezwa sana kwa maana sisi tumepata mama, kwa sababu haijawahi kufanyeje kutokea. Moja kwa moja tulimpanga kwamba hii kopi ni nani? Ni ya Mama Samia, na tunampenda na tunamkubali. Tukiingia kwa hili hapa, hili huwa inaitwa ndege tausi. Ndege tausi. Tunapenda sana kufuma hizi kopi za mama ndege tausi kwa sababu watalii wengi wanaokuja kutalii Livingstone wanapenda sana ndege tausi.
Kwa sababu huwa wanafikiria tunachoraje na mpaka tunapanga rangi shuka inafanyeje inapendeza kumweka mnyama. Kwa hizo ndege tausi tumezipanga sana kwa niaba ya nini ya watalii. Watalii wengi sio huwa wanapenda sana shuka za ndege tausi kuliko watu wengine. Ingawa watu wengine wanatumia, lakini ndege tausi huwa ni kivutio sana kwa watalii. Bei yake waga ni 60. Ndiyo. Mama Samia bei, kwa sababu ni mama yetu na yupo karibu yetu, hatukutaka sana kukandamiza wanyonge kama nilivyoongea 35,000 Mama Samia apiga kelele. Magufuli pia kwa sababu ndio wale wale. Sawa, kopi yake bei yake ni shilingi 35,000 kwa sababu tayari hawa ni watetezi wa nini? Wa wanyonge. Kwa hiyo lazima twende nao kwa unyonge wao waliotuona sisi kwamba hawa watu ni wanyonge, tuna haki kwao kufanyeje ya kututetea. Hii hapa kopi yake ni feni. Wateja wengi sana wanapenda feni kwa sababu nyumba zetu nyingi, asilimia kubwa kwa wale wanaoishi katika mazingira ya joto kama Dar es Salaam na mikoa mingine, huwa wengi sana wanapenda kutumia nini? Feni. Kwa hiyo wateja wengi tunawapata sana kupitia kopi hii inaitwa nini? Feni, kwa sababu majumba yetu mengi yana nini? Yana feni. Kwa hiyo wanapenda hata feni kwenye shuka pia ifanyeje? Iwepo. Bei yake ni 40,000. Tukiingia kwa hii hapa, hii hapa vile vile ni Magufuli. Ehe, kama nilivyowaambia tunampenda sana ingawa ni hayati. Mwenyezi Mungu ameweka mahala pema. Kazi ya Mungu haina nini? Haina makosa, lakini bado tunaendelea kufanyeje? Kumuenzi. Kumuenzi zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu amtilie wepesi wa kaburi kwa alipo. Hii kopi tulimpanga msanii Aslay kwa kumpenda tu sauti yake, nyimbo zake. Unaona mwanamke mwenzetu. Kwa hiyo tulimpenda sana Aslay kama msanii au ni msanii. Sauti yake ituvutia sisi wakina mama. Nyimbo zake tulizielewa, tulizipenda. Kuona yeye tukaona kuna haja na yeye kumpanga nini? Shuka. Na kuna watu wakija kuja kutafuta moja kwa moja kopi ya nani? Ya Aslay. Kwa hiyo tunaendelea na yeye kumpenda na tunaendelea kufanyeje? Kufuma shuka zake Aslay. Tunamuombea na yeye Mungu ambariki. Bei yake ya Aslay anauza shilingi 38,000. Hapa nyuma yangu hii kopi inaitwa Asha Bonge. Huyu ni mbunifu mwenzetu ambaye tunashirikiana naye katika kufanya kazi mazingira haya ya ufumaji wa nini wa shuka na uuzaji wa nini wa shuka. Tulimpenda zaidi kulingana na matendo yake, sifa zake, tukaona kuna haja na yeye. Hatuwezi katika kundi lote la wauza shuka, hatuwezi sisi kukosa jina la mtu. Hivyo basi na yeye tuliamua kumpendekeza jina na kupanga matilio yake na kuweza kufuma shuka yake. Asha Bonge yeye yupo. Ni mkazi, alijisikia furaha kubwa sana kwa sababu tulipendekeza majina ya watu wengine sisi bila kufanyaje, bila kujijali. Hivyo basi tulivyompanga alijijali kwamba na sisi yuko pamoja na sisi. Kwa anajisifu na anapenda na anafurahi na atamani kila mtu afume shuka hii akaitumia nyumbani kwake. Naitwa Furaha Bakari, lakini kwa jina maarufu naitwa Mama Majana. Ni jina la pekee hapa kwa wauza mashuka. Huwezi kumpata Mama Majana zaidi yangu mimi.
Kazi ya mashuka.
Yaani kwa muda huu naweza nikasema nina miaka 10 nikiwa nafuma mashuka na ninauza shuka. Yaani eneo hili tulilianzisha ni sisi. Tulikuta ni pori, ikabidi tusi wenyewe tukaandaa mazingira na kuanza kufanyeje kufanya biashara hii maeneo haya. Naam, asante. Yaani kujifunza hii niseme ni kipaji pekee ambacho Mwenyezi Mungu atushushia katika mkoa wa Kigoma. Hakuna mkoa mwingine ambao kuna mfuma shuka tofauti na mtu wa wapi wa Kigoma. Kwa hiyo niseme nijifunzia hapa hapa Kigoma kulingana na kipaji ambacho Mwenyezi Mungu alifanyeje alitupa mkoa huu wa Kigoma. Safari yangu ya elimu ni darasa la 7 ndiyo, lakini nashukuru Mungu ingawa elimu yangu darasa la 7 nasomesha watoto kupitia hizi shuka, maisha yangu yanaenda, nimejenga nyumba ingawa sio nzuri sana, lakini namshukuru Mungu, naishi kwangu, watoto wangu wapo shule, mazingira yako vizuri. Mume wangu mimi nina mume, nimeolewa, ni mama mwenye familia watoto watatu. Mume wangu hana shida, naishi naye vizuri. Mungu pia ambariki mume wangu. Ilichukua muda mrefu kidogo kwa sababu kipindi tunaanza kufuma shuka, shuka tumeweza kuifuma kwa shilingi 2500. Umeona, lakini kadri miaka inavyoenda na mabadiliko ya nini ya dunia au ya nchi, Basi na shuka ziliendelea kupanda juu kutoka kwenye 2000 mpaka sasa hivi baadhi ya shuka tunauza 60, 40, 37. Kwa hapa Kigoma sisi vitambaa tunavinunulia hapa hapa Kigoma, lakini kwa hapa Kigoma kwetu hatuna nini? Hatuna kiwanda, ila matajiri sasa moja kwa moja waenda kuchukua wapi? Nje ya nchi, ambao ni wapi? Ni Burundi. Wanatuletea sisi, kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo tunavichukulia hapa hapa, lakini kwa wale majasiriamali wakubwa wanavichukulia Burundi. Mtaji mdogo binafsi mimi na mtaji wa 300,000 ambao thamani yake, kwa sababu mimi mwenyewe ndio mfumaji, inasimamia 300,000 shuka 10. Hilo ni swali zuri. Ningefikia kwenye mtaji wa 1 milioni tu, na imani angalau tageti yangu ingekuwa nzuri zaidi kuliko tageti nilionayo kwa muda huu. Makadirio ya hapa tuko kama 50. Ndio. Kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu ya Kigoma Ujiji, ina mwitikio mzuri, hasa pale tunapopata tatizo au changamoto. Tunapokuwa tumeifuata serikali huwa inatujali, inatusikiliza na kututatulia matatizo yanayotukabili katika mazingira haya. Changamoto hizo kama unavyojua, sehemu palipo na watu hapakosi nini? Hapakosi mengi. Kuna ile kugombana, haya biashara hii tunainunua bila risiti, sometime wamefanyaje, imeibiwa, wanakuja natuuzia sisi. Kwa hiyo tunapokuwa tunaipeleka mbele, huwa serikali yetu inafanyeje? Inatusapoti na inatusaidia vizuri tu. Napenda kuwaambia hivi wanawake wenzangu, pia hata wanaume, hii ni fursa kwa mkoa wetu wa wapi? Wa Kigoma. Ni fursa kubwa, ingawa watu wengine wameona kwamba hii ajira au hii fursa ni kwa nani? Ni kwa mama tu. Si kweli, kwa sababu ukija kuangalia wamama wengi hapa Ujiji, tegemezi letu kwa nini? Ni mashuka. Tunalea familia, kuna wengine hawana waume, wengine ni wajane, lakini tegemezi ni nini? Ni shuka. Ila nasikitika sana kuona vijana wengi wanakuwa wabakaji, wanakuwa vibaka, wavuta bangi, kwamba hawana kazi za kufanyeje, za kufanya. Wababa watu wazima wenye makamu ya kawaida ambao wana nguvu zao, lakini unakuta wanaamkia wapi? Kijiweni. Ukiwauliza sasa nini mnaamkia kijiweni, wanakwambia kazi hakuna. Kumbe kazi ipo, kwa sababu kama kazi ingekuwa haipo, sisi wamama tusingeng'ang'ania. Umeona? Na kama kazi hii isingekuwa inalipa, mimi nisingeng'ang'ania kwa muda wa miaka mingapi? 10. Kwa hivyo basi nawashauri wananchi wa Kigoma, na waombeni ambaye hana kazi kuanzia sasa hivi akanunue shuka ya kitambaa afume. Hii ni fursa na ina hela na watoto tutalea, ili angalau tuepukane wanaume kukaa vijiweni na kwenda kuiba vya watu. Mimi napatikana namba za simu 07 87 22 32 24. Wakija Kigoma kwa jina maarufu kama nilivyoongea, hakuna mama Majana katika maeneo tunayouzia nini shuka. Mama Majana niko peke yangu, na ndio maana na nyie mlivyofika hapa wakawaambia mtafuteni nani, Mama Majana. Kwa hiyo nina umaarufu kulingana na muda ambao nimeuza nini shuka. Pia ninaaminika kwa wenzangu, hata kwa watu ambao wanionifahamu, kwa wanioniona kwa siku moja, huwa ni vyepesi sana kufanyeje kuniamini, kwa sababu mimi pia ni mtumishi wa nani? Wa Mungu.